Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine Mungu ametupa tujifunze tena. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Mjalie mtumishi wako na mwanao anaposikiliza mahali popote akapate ujumbe kwa niliyokusudia leo katika jina la Yesu, amen. Ujumbe utakaojifunza mahali hapa unasema mbinu za kushinda vita vya kiroho. Mbinu za kushinda vita vya kiroho. Kitabu kile cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na ule wa 8. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na ule wa 8 anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Mbinu ya kwanza ya kushinda vita vya kiroho ni mbinu ya kumkaribia Mungu. Kumkaribia Mungu. Kumkaribia Mungu maana yake nini? Kuwa na mahusiano naye ya karibu katika kila nyanja, katika kila hatua, kwenye maisha ya kawaida, kwenye huduma, kwenye utumishi na chochote unachokifanya, unakuwa na mawasiliano naye na mahusiano naye ya karibu sana. Hapo unakuwa unamkaribia Mungu. Sasa kwenye Yakobo anasema mpingeni shetani, lakini anachoanza nacho anasema kwamba mtiini Mungu. Halafu pale mbele anasema mkaribieni Mungu. Kwa hiyo inaanza kumtii Mungu, unampinga shetani, halafu unamkaribia Mungu. Kwa nini unamkaribia Mungu? Kwa sababu tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwenye maisha hapa duniani kuna vita mbalimbali za kiroho unaweza kukutana nazo, na nitaongelea vitu viwili tu. Kuna vita ya kiroho unayokutana nayo ndani yako binafsi inayokuzuia kwenda hatua nyingine, na kuna vita ya kiroho unayokutana nayo mapingamizi kutoka nje. Sasa katika vita hizo zote mbili, iwe ni ndani yako vitu vinaibuka kukuzuia au ni mapingamizi ya kutoka nje, namna mojawapo inayokuwezesha kushinda ni kumkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimkaribia Mungu atakusaidia. Ni kama vile mshumaa. Mshumaa ukiwashwa halafu ukachukua kitu ambacho ni cha baridi ukasogeza pale, utakuta kile kitu kinapata moto. Au ukiwasha moto ukasogeza takataka pale, lazima zitateketea. Kwa nini? Kwa sababu zimekaribia kwenye moto, zimeenda kugusa moto. Na Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo unapomkaribia Mungu unakuwa unakaribia kwenye moto. Hakuna namna nguvu za giza, hakuna namna mapenzi ya kibinadamu, hakuna namna kitu cha kibinadamu kitaendelea kukaa ndani yako. Kwa hiyo automatic vitaondoka na hiyo vita utaishinda. Vita iliyoko ndani yako ya mawazo mabaya, vita iliyoko ndani yako ya ukinzani, vita iliyoko ndani yako ya kuchoka, nini kitakachokusaidia? Mkaribie Mungu, atauisha mwili wako, atauisha afya yako, atauisha akili yako, ataamsha tena hali mpya ya kumtumikia, ataamsha tena hali mpya ya kufanya hiyo biashara, ataamsha tena hali mpya ya kutenda kile kitu ambacho amekuitia kufanya. Mkaribie Mungu, utashinda hiyo vita yako. Haijalishi ni vita ya maneno, haijalishi ni vita ya kuchoka, haijalishi ni vita ya kutengwa, haijalishi ni vita ya aina yoyote ile, mapepo, majini, roho chafu. Mbinu mojawapo ni kumkaribia Mungu. Ziko mbinu nyingi za kushinda hii vita, lakini leo nakufundisha mbinu moja ya kwamba mkaribie Mungu. Ukimkaribia Mungu, Biblia inasema kwamba naye atawakaribia ninyi. Halafu anasema mpingeni shetani. Tukimpinga shetani lazima tu tumemkaribia Mungu, kwa sababu pasipo Mungu sisi hatuwezi kumshinda shetani. Ndiyo maana Yesu alikuja akafa msalabani, akatununua, akatushindia pale msalabani, na akamtangazia shetani ya kwamba hana tena mamlaka, akatufanya ufalme na ukuhani. Kwa hiyo tunapomkaribia Mungu hata nafasi zetu zinabadilika. Kwenye ulimwengu wa roho tunabadilishwa. Biblia inasema kwenye Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunapomkaribia Mungu kwa maana ya kuokoka, tunapomkaribia Mungu kwa njia ya maombi, tunapomkaribia Mungu kwa kusoma na kutafakari neno lake, tunapomkaribia Mungu kwa kuishi maisha yanayompendeza, ghafla tunabadilishwa kwenye ulimwengu wa roho, tunamfanania yeye. Tukishamfanania Kristo tunashinda na zaidi ya kushinda. Ninakupenda katika jina la Yesu, na mimi ninakuombea katika hiyo vita ambayo unakutana nayo, Mungu akupe kushinda. Mkaribie na Mungu akupe kushinda. Katikati ya maisha yako mpe Mungu nafasi ya kwanza, naye atakupigania na utanyamaza kimya na utashinda katika jina la Yesu Kristo, amen.